Nisije nikakuona tena humu ndani.
Haya. Kumekuwaje tena humu ndani? Kumekuja tena humu ndani. Haya bibi, tulikupenda. Lakini maisha yamekupenda zaidi. Sasa humu ndani kama ubebe kinuka hivi, sisi wengine hapa tunaofungwa mageti kusema mama mkwe wake huyo. Haya.
Niki.
Beshe mimi.
Nina muda nimefika hapa. Ila mama sijamuona. Yuko wapi? Mbona gumu?
Dada kamfukuza.
Unasemaje?
Kamfukuza, ni kamfukuza kama mbwa yani.
Niki, hebu kuwa serious basi.
Ninavyokuambia ni kweli. Tena afadhali na mbwa. Ungekuwepo wewe mwenyewe ungejionea.
Lakini kwa nini amfukuze mama yangu? Eh? Na kwa nini iwe hivyo? Mama amemkosea nini? Niki, au kuna chochote nakitambua kwamba mama amefanya?
Kwa kweli shemeji, mimi hapo sifahamu. Mwenyewe nimetoka hapo sebleni nakuta dada anamfukuza. Kwa sijui kinachoendelea.
Kwa nini mke wangu afanye hivi lakini? Okay, sawa, niko ndani.
Sawa shemeji.
Lakini yule ni mama yangu, kupaswa kumfukuza hivyo.
Wewe ulitakaje?
Ungekaa naye chini ukazungumza naye tu na angekuelewa.
Waje nimeshaongea naye mara ngapi? Nimeongea naye mara nyingi, mamako sio muelewa. Afu mimi nishachoka. Gubu kubwa ndani mwangu mimi sitaki ujue. Kama naona na mimi mamako sijamtendea haki, na wewe unaweza ukalipisha tu ndani. Maana inaonekana kama vile nakubembeleza na kutaka sana. Baba, tuheshimiane. Hayo ni maamuzi yangu. Tena ifikie hatua tuheshimiane.
Lakini nisikize nikwambie.
Ah.
Mke wangu, yani huko unakwenda sio kabisa.
Sio wapi? Wewe unajua amenifanyia mangapi, tunashinda wote ndani. Kila siku mara nichape mara nite Bamedi. Wewe hujaniambia mimi kama mama yako ameniambia mimi Bamedi.
Basi sawa, ungekaa na mimi sasa.
Aliita mimi Bamedi. Mama yangu mwenyewe alionizaa.
Ungenisubiri basi ukachukua maamuzi, ungechukua maamuzi na mimi nikiwepo sasa mke wangu. Unapofanya hivyo sio vizuri.
Mama yangu mwenyewe alionizaa hajawahi kuniita Bamedi.
Mimi mama ananichukuliaje kule? Mama ananichukuliaje?
Mama yako aliita mimi Bamedi. Bamedi.
Okay sawa, umemfukuza. Hata nauli umempa sasa.
Nimpe nauli mimi ndio nileta. Kwani alikuja kwa nauli yangu, alikuja kwa nauli yake. Nampaje nauli? Sijampa senti 150 chafu wala 100 mbovu. Upo na sina mpango.
Basi sawa, sawa.
Tena na ukiendelea na wewe utabeba begi utafuata.
Mimi sijakuuliza kwa ubaya bwana. Mimi nakuuliza, nilikuwa nakuuliza tu, sio kwamba na
Unakuja sasa umenikaribia. Hey, mamangu, mamako huu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa bwana. Si ndio maamuzi yako yamekuwa hayo? Sawa.
Umejibu sawa ila hujatoa majibu. Namfuata mama yako au naenda?
Oh, shida, shida zina mkubwa wala mdogo. Oh, shida. Maisha haya. Yaani siku moja natamani kuwa nije niimbe na wala wasanii wakubwa wakubwa. Kesi siwezi nikaimba na nani huyu nani huyu. Walisafiri kwenda Marekani. Oh, shida. Oh, kimfano nipate Awilo Longomba pale. Nimpate Koffi Olomide. Nipate nani hapo? Kiasi la mimi jamani. Oh, shida. Hazina baba wala mama.
Kaka choncho huyo.
Niambie cha wangu. Yaani umejuaje kuniletea mimi maji ya kunywa?
Wewe koma wewe, nikuletea wewe maji.
Ndugu yangu basi hata kidogo nichambe tu koo.
Ngoja nikae hapa kwanza maana ni hatari.
Kwa unaninyima maji yani? Yaani unanikazia.
Ndugu yangu na bonge la ubuyu hapa.
Ehe, kama kawaida yako. Afu nitaikueleza mimi niliona yule mama anafukuza vipi?
Wewe subiri.
Nipe mchapo.
Ndani kule kumenuka. Wewe naye wewe. Uniagi macho.
Haya. Niambie sasa. Ubuyu gani huo?
Ni kumenuka.
Kumenuka wa bosi na mke wake.
Kwamba shemeji sana fokewa mle ndani.
Eh?
Ako yapumui kwa ule dada.
Ndugu yangu, Afu nikwambie, afu yule sikaolewa yule muolewaji tu. Hivi hivi kimfano wewe kabisa, hebu kama tuchukulie mfano. Unanifukuzia mama yangu, nitakubali?
Hata kama ni mimi siwezi kukubali ndugu yangu.
Hata kama mimi siwezi. Hivi kimfano tuchukulie nini mfano? Ayo.
Ndani.
Umeona yumo ndani.
Eh.
Tuchukulie mfano. Kifano vile niliona yule mama yule anavyotupia mabegi hapo, toka toka toka, yule mama katoka mbio yule. Yule mama katoka mbio.
Wewe na mambo yako, ulikuwa unapiga tu chabu au ulikuwa pale getini?
Mimi sikuwa pale nikasikia ya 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 ya. Nikasikia hivi, nikasema kuna nini tena? Nikawa kufungua kitabu na yule mama katoka mdogo kama pili toni vile. Haya mama. Kwa ukiminuka. Imeisha wapi? Hajafukuzwa yeye jamani.
Inavyoonekana shemeji lazima aondoe mguu wake humu ndani.
Eh?
Eh.
Tunabaki na bosi wa kike afu na lisi nyingine.
Lione. Haki ya Mungu, unavyopenda ubuyu wewe. Kama wa kike vile.
Chukua maji yako ndugu yangu.
Wewe malizia bana.
Na nahisi huyo Mario huyo, si tunaitaga Mario huyo, Mario huyo. Kabaki mdogo kama pili toni. No, na hivi anapenda ile kutembea.
Na utakuwa hivyo hivyo.
Na sasa sikiliza. Akibaki bosi wa kike peke yake, namiliki mjengo mimi hapa.
Ah, acha we.
Namiliki mjengo.
Ah, Mwarabu huyo.
Tampi tampi.
We bosi wangu sasa.
Mimi ndio kwa bosi wako sasa hivi.
Makubwa.
Nampigia na mama konda moyo. Namwambia mama mimi tayari niko baba mjengo huku. Namuonaga yule madamu anaponiangalia angalia.
Ndoto hiyo baba, ndoto.
Niki.
Abe.
Umbea tu.
Nenda sikia.
Kazi za ndani umemaliza?
Subiri, sija kanikuta hapa mwenzangu.
Wewe beba glasi yako.
Abe dada.
Naona siku hizi umeshoboka na wewe mlinzi. Mpaka akupe mimba. Haya, kamalizia kazi ndani haraka.
Haki ya Mungu. Utasikia mwaka mpaka tabaki wawili, utasikia bosi anakuja choncho malao mimi bolo wewe baba mjengo na nini. Ah, swala getini tena hilo bai, naenda kumtafutia mlinzi konda moyo. Au naenda kutafuta mlinzi tena mchimba chumvi. Akuja mimi ndo nakuwa baba mjengo hapa. Nikishapata tu mjengo unaanza kumwambia oh, hati nipe mimi, nyumba hii nimilikishe, mimi nitakulea, sio kama yule jamaa yule. Kaka tu tena vimba.